Kuja tumeanza kule hapo Shanwe ambapo umezindua miradi ya maji, lakini tumekwenda Tanganyika umezindua mradi wa barabara na kuweka jiwe la msingi. Tumekwenda Mpimbwe umeweka jiwe la msingi, lakini umezindua daraja kubwa pale Sitalike. Lakini jana tulikuwa Inyonga. Yote haya ni maendeleo ambayo yameletwa na rais wetu mama yetu mahiri Mheshimiwa sana Samia Suluhu Hassan katika kuwakomboa wananchi wa mkoa wa Katavi na kuleta maendeleo hayo mengi. Na kama haitoshi, akakuagiza wewe ukajitoa kuja huku Katavi kuikagua miradi hiyo. Yote hiyo ni kuwainua wananchi wa mkoa wa Katavi. Tufikishie salamu nyingi sana za shukrani na pongezi kwa utendaji wake mahiri ambao mama huyu amekuwa halali usiku na mchana akiwaza wananchi wake watanufaika vipi na uongozi wake. Mwambie sisi Wanakatavi tunampenda sana na tunamtakia kila laheri katika utumishi wake. Mungu azidi kumpa afya njema. Lakini kama haitoshi, kwako wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu, toka umekuja umekuwa ni kinara, umefanya mikutano mingi ya hadhara kote tulikozunguka, umetatua changamoto nyingi kwa kusikiliza wananchi mmoja mmoja, lakini hata zile kero ambazo zinahusu jamii. Wewe kwa kweli nimeshindwa kuelewa ni kiongozi wa aina gani, na ndio maana mbunge wangu wa hapa amesema haijawahi kutokea siku 5 nzima zimesimama, unazunguka, unaongea na wananchi, unatatua kero. Kwa kweli nikupongeze sana. Uongozi huu ndio umekufanya wewe uwepo hapo siku ya leo, na sisi kama Wanakatavi tunakupongeza, tunakutakia kila laheri, tutaendelea kukuombea Mwenyezi Mungu akupe afya njema ili uweze kumsaidia mama yetu Samia Suluhu Hassan. Katavi oye! Mpanda safi! Baada ya kusema hayo, naomba nikutakie sasa kila lenye heri, safari njema, lakini karibu sana Katavi, karibu sana Mpanda, isiwe mwisho. Tunakuomba sana ukipata nafasi karibu. Nakushukuru sana.